Wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Na upanga wa Roho ambayo ni neno la Mungu. Amen.
Amina.
Tuanze kwanza na hii silaha ya kwanza. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu. Tunapoongelea chapeo ni kitu gani? Chapeo ni nini? Chapeo ni kama tuseme ni helmet, amen, ambayo unaivaa kichwani. Tunaonaga wale mapolisi au nani huwa wanavaa zile kofia zao za chuma, amen. Chapeo ya wokovu, ukija kwenye uokovu, wokovu ni msaada ambao unaupata wakati wa shida au pale unapokuwa na matatizo, amen. Kwa hiyo unapovaa hii chapeo au helmet tuseme, pale unapopata ajali, kwa mfano chukulie bodaboda, amen, anavaa helmet, kipindi pale atakapopata ajali hataweza kufanyaje? Kuumia, amen.
Amen.
Ile itakuwa imempa nini? Imempa msaada, imemwokoa.
Mm.
Kwa hiyo chapeo ya wokovu ni msaada ambao katika shida utaupata.
Mm.
Wokovu pale unapopata majaribu, amen, hii itakuwa ndo ngao yako ya kulinda nini?
Amina.
Kichwa chako. Itakusaidia kulinda dhidi ya maadui. Pia hii ni silaha ya kujilinda kama silaha nyingine. Kwa mfano, hebu tuone katika, tumuone mfano wa Ayubu. Mke wa Ayubu alijaribu kumwambia Ayubu kwamba Ayubu, umeteseka sana, amen.
Amina.
Sasa unaonaje ukavua hiyo kofia yako ili ukafa? Yaani unaonaje ukamwasi Mungu ili ufe? Maana kofia ndio imefanyaje? Imemlinda. Yaani Mungu ule wokovu upo ndani yake, amen. Ndio namlinda yeye afanyeje? Asife. Lakini akijaribu kuiacha au akijaribu kumwacha Mungu, atafanyaje? Atakufa. Japo anapitia shida, anapitia nini, anapitia nini, lakini alikuwa hafi. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu alivaa hii hapa kofia.
Amina.
Helmet yetu ni kwa kumwamini Yesu. Amen.
Amina.
Unapomwamini Yesu ni kama umevaa kofia.
Mm. Mm.
Amen.
Amen.
Hii ndio silaha ya mwisho ya kujilinda. Bila Yesu hakuna chochote kitakachotokea katika maisha yako. Amen.
Amina.
Hata kama utajilinda kwa staili yoyote, labda nisipate ajali, nifanye nini, lakini bila Yesu hakuna kitu. Tuchukulie mfano watu wamesafiri kwenye gari hapo 20 labda. Unakuta katika watu 20 gari imepata ajali, mtu mmoja amepona. Ina maana huyo mtu alikuwa amevaa element ya wokovu.
Mm.
Wokovu sio kwamba amempendeza sana.